On to the next one, tuko na story ya kwake Marioo pamoja na Paula aka Mama Amara. Sasa kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi Marioo yuko kwenye process za kuweza kuachia albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la The God's Son, na albamu hiyo itakuwa inatarajiwa kutoka siku ya Ijumaa rasmi. Na tunafahamu kwamba leo alikuwa kwenye kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM na aliongea vitu vingi sana Marioo pamoja na Paula, na miongoni pia mwa vitu ambavyo Marioo pamoja na Paula waliweza kuongea haswa pale walipoulizwa kuhusiana na swala la mtoto wao na jinsi ambavyo pengine maneno ya watu yamekuwa ni mengi sana mtandaoni akisema kwamba amepata mtoto akiwa bado na umri mdogo. So maswali yote hayo aliweza kuyajibu hapo kwenye kipindi hicho, lakini pia akasema kwamba yeye anaona kwa upande wake ni umri sawa kwa yeye kuweza kupata mtoto. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na swala la wao kuweza kumficha mtoto wao Amara, kutokumuonesha sura yake. Akasema kwamba ikifika wakati wa yeye kuweza kumuonesha basi ataweza kumuonesha. Lakini kitu kingine kubwa ambacho Paula aliweza kufungua kwamba akasema kwamba yeye hapendi kupaka makeup, lakini kwa sababu yeye ni mzuri na anajiamini, na pengine kuna watu ambao wanakuwa wanapenda sana matumizi ya makeup, wao wanapenda sana kupaka makeup, ni wale watu ambao pia wanakuwa hawajiamini na urembo wa sura zao, that's why wanakuwa wanapaka makeup. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kusema kwamba yeye hapendi kupaka makeup kwa sababu pia Marioo mwenyewe hapendi kupaka makeup, na most of the time akipaka makeup mara nyingi huwa anamchamba, so that's why anakuwa hapendi kupaka makeup. Na Marioo pia aliweza kusema kwamba yeye hapendi mke wake ama mpenzi wake apake makeup kwa sababu pia anapenda the way alivyo, anapenda the way mke wake akiwa natural anavyoonekana, kwa sababu ni mzuri hata akiwa bila hana makeup. So hivyo ni vitu ambavyo aliweza kuviongea. Lakini pia Marioo alipoulizwa kwamba Paula ni mwanamke wa aina gani, akasema kwamba Paula ni mwanamke ambaye ni ana upendo sana haswa kwa familia yake, na pengine kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwa nini shughuli nyingi zinapotokea familia ya Marioo inakuwa haionekani kwenye shughuli, basi Marioo aliweza kufunguka rasmi na kusema kwamba wanakuwa hawaonekani kwa sababu pia ni watu ambao wasiojulikana. So hata kama wanaweza wakatokea, lakini pia wasijulikane kama hawa ni ndugu wa Marioo, tofauti na kwa upande wa Paula ambapo yeye ndugu zake wengi wanafahamika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mama yake Marioo amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana Paula na familia yake kwa ujumla, na muda mwingi siku hizi mama yake Marioo ni anampigia sana simu Paula kuliko hata Marioo mwenyewe, kwa sababu pia hiyo yote ni kwamba familia yake nzima wanampenda sana Paula, na kwa sababu pia ni mtu ambaye amewaletea faraja, lakini pia ni mtu ambaye amewaletea mtoto mzuri, lakini pia ni mtu ambaye amembadilisha Marioo kwenye upande wa nidhamu na vitu vingine kadha wa kadha. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV, endelea kutufuatilia.